Uhali gani mtazamaji wa New Agape TV, karibu sana katika kipindi chetu. Leo tumekuandalia mada nzuri, tumekuandalia historia moja hivi, ni kisa fulani kinapatikana katika Biblia na kisa hicho kinapatikana katika Waamuzi 6 kuanzia mstari wa kwanza pale. Biblia inatuambia wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu machoni pa Mungu. Walivyomkasirisha Mungu, Mungu akakasirika sana, kwa sababu walifanya kama ni dhambi zilizopitiliza, kama ni uasi uliopitiliza. Mungu akakasirika sana, akawatia mikononi mwa Wamidiani. Na kipindi cha wana wa Israeli, wa Midiani walikuwa ni maadui zao ambao walikuwa wakienda kwenye vita ndo wanapambana nao. Hivyo walivyowatia mikononi mwa Wamidiani waliteseka sana. Ilifika kipindi wana wa Israeli walikuwa wakilima mashamba, wamepanda mazao ili wasaidie katika chakula, maana Mungu alikuwa tayari ameshawaacha wapambane kwa nguvu zao wenyewe. Wamidiani walikuwa wanavamia mashamba, wanaharibu imradi tu wakose chakula. Wana wa Israeli walipitia mateso makali, walifanyiwa visa vingi na maadui zao, lakini ikafika mwisho wakamrudia Mungu, wakamkumbuka Mungu. Walivyomlilia Mungu, Mungu akasikia kilio chao na Mungu akamtuma malaika aende kuzungumza na kijana mmoja. Yule kijana alikuwa anapenda kuketi chini ya mti, inawezekana kama nilivyokaa mimi hivi. Alikuwa kazi yake ni kupepeta ngano. Malaika wa Mungu akamwambia, ewe shujaa, inapaswa uende ukawaokoe watu wa Mungu. Gideon akasema, mimi ni kijana mdogo sana na anatokea kwenye familia masikini, familia yetu haina hela na ni mtu ambaye yani sijulikani kivyovyote vile. Malaika akamwambia, hapana, wewe ni shujaa na unapaswa kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Gideon akasema, kama kweli ni Mungu amekutuma, basi nitaandaa sadaka na hiyo sadaka ukiichukua nitaamini ni Mungu amekutuma. Gideon akaandaa sadaka akamkabidhi malaika, malaika akaichukua ile sadaka na Gideon akaamini yale maneno ya malaika ni kwamba kweli ametumwa na Mungu. Gideon akaenda kuwaokoa wana wa Israeli mikononi mwa Wamidiani. Wana wa Israeli wakawa huru, Mungu akawasamehe maovu yao yote na wakawa huru, wakaendelea kutembea na Mungu katika safari yao huko jangwani. Na kukumbusha mtazamaji wangu, inawezekana unapitia mambo magumu sana kwenye ndoa yako, inawezekana unapitia mambo magumu sana kwenye kazi za mikono yako, inawezekana unapitia mambo magumu kwenye huduma yako. Mungu, umrudie Mungu na Mungu atakusamehe. Mungu ataifanikisha huduma yako. Mungu atafanikisha kazi za mikono yako. Mungu ataifanikisha ndoa yako. Mungu ataifanikisha familia yako. Hivyo mrudie Mungu na Mungu atakusamehe kama alivyowasamehe wana wa Israeli. Ubarikiwe sana kwa kuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho. Usisahau kulike, kushare na kucomment katika mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la New Agape TV. Asante sana.